Natamani ofisi ya mkuu wa mkoa iwe ni ofisi ya kufacilitate kila mwananchi kufikia kwenye ndoto yake. Yaani mwananchi yoyote aliyoko kwenye mkoa wa Arusha ambaye anataka kukua kibiashara, akihisi anahitaji support ya mkuu wa mkoa aje. Mwananchi yoyote anataka kufanya biashara yake nzuri ya madini, ya utalii, ya kilimo, ya mifugo, chochote kile, hata unataka kuanzisha kampuni yako, njoo. Ofisi hii ni ya kwenu. Itakuwa ni faraja kubwa mno kuwaona matajiri wanaongezeka katika mkoa wa nini? Wa Arusha. Hakuna mtu anapenda kuongoza maskini jamani. Na mimi nataka kuongoza matajiri. Nataka nishiriki kwenye kuchochea maendeleo yako. Hata kama unataka kupima viwanja, una kiwanja chako, unasema hiki kiwanja nikipata mwekezaji, njoo pale, tayari tumeshakaa na rasi na tunaye mtu wa uwekezaji, viwanda na biashara. Tutataka tuweke utaratibu mzuri. Ikiwezekana awasaidie hata kuandika light up. Namna gani unaweza kuandika proposal za kwenda kwenye financial institution ili upate mkopo. Ikiwezekana hata kama unataka kukopa CRDB, NBC, NMB, Barclays, benki yoyote ile, unasema kama nikienda kwa mkuu wa mkoa akanishika mkono na nina sifa za kukopeshwa, nafikiri naweza kupata mkopo wa haraka, njoo. Tunataka wananchi wa mkoa wa Arusha wajivunie ofisi yao. Sio ofisi inayotumika kama kwenda kukamata watu. Ni ofisi itakayotumika kuwawezesha wao waweze kunufaika na uwepo wa serikali yao katika mkoa huu, kwa sababu hicho ndicho ambacho Daktari Samia Suluhu Hassan kanielekeza, nenda kachochee uchumi wa wapi? Wa Arusha. Nenda kawatie moyo, nenda kawasapoti wananchi wa mkoa wa Arusha. Na mimi nawaambia mlango uko wazi kwa kila mtu. Yaani wewe hata kama uko Chadema una biashara yako, njoo. Na ukitaka uje usipigwe picha, njoo, hatutapiga picha. Tutakusaidia kimya kimya tu. Ukiwa CCM njoo, chama chochote iwe ni ACT Wazalendo njoo, ili mradi unajadili jambo la biashara. Na ningetamani mkoa wa Arusha usiwe ni mkoa wa kisiasa, uwe ni mkoa wa kiuchumi. Njoo tujadiliane uchumi. Njoo tutiane moyo, njoo tupeane mawazo mazuri ya kuboresha mkoa wa nini? Wa Arusha. Njoo tuone namna gani vijana wanaweza kutumika kuwa nguvu kazi ya kujenga uchumi na wala sio sehemu ya uhalifu wa mkoa wetu. Hii siasa hii inatupotezea muda. Kila siku watu wanasema, hey, fulani muona, fulani inasaidia nini? Wengine wanakaa sema wala unajua pale pale nakwambia pale amepelekwa hata kama muda mrefu. Sasa nisipokaa muda mrefu wewe unafanyaje? Eti ndugu yangu nisipokaa muda mrefu kwani wewe? Kuna watu hawakai muda, kuna watu wanazaliwa na wanaondoka. Kuna watoto wangapi wamekufa wakiwa na miaka 5? Hasa mimi kutokaa muda mrefu kuna kusaidia nini wewe? Ndio maana nasema mimi hata nikiwepo siku moja, lakini nataka hiyo siku moja iwe na maana kwa wananchi na kwa aliyenipa nafasi na kwa Mungu aliyeniumba.